Rais Kenyatta ameapa kuwa vita dhidi ya ufisadi vitaendelea pasipo na kuegemea uhusiano wake na mshukiwa yeyote, akisema ikiwa ndugu yake amehusika pia achukuliwe hatua. Kenyatta ambaye amezungumza katika mkutano wa wawekezaji kutoka Marekani hapa Nairobi, amewataka wanasiasa kutoingiza siasa katika vita hivyo. Kauli ya rais inawadia wakati ambapo cheche za maneno zimesheheni katika chama cha Jubilee, baadhi ya viongozi wakihisi vita dhidi ya ufisadi vinatumika kuleta mgawanyiko katika chama hicho.
To lament. I don't want us.
Siku ya Jumanne, mbunge wa Aldai Cornelius Serem alizua hisia tofauti katika kamati ya bunge inayochunguza uwepo sukari ya magendo nchini alipotaja jina la kampuni moja iliyodai inamilikiwa na ndugu ya Rais Muhoho Kenyatta.
A company by the name Protex is owned by one of the strongest people in this country. And that could be a reason why Matiang'i is not here, because he's afraid. He's owned by one Muhoho Kenyatta.
To pursue infrastructure growth.
Rais Kenyatta akisema vita dhidi ya ufisadi vitaendelea pasi na kuzingatia hadhi yanayeshukiwa.
People are out there bandying my brother yesterday. Me, I've said, if he's guilty, then aendelee. What is the problem?
Siku ya Jumatatu, waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri aliwasilisha ripoti yenye orodha ya majina ya watu walioidhinishwa kuingiza nchini sukari kutoka nje. Orodha aliyotaja Serem mbele ya kamati ya bunge. Kiunjuri hata hivyo akikanusha kuwa kampuni inayohusishwa na Kenyatta iliwasilisha sukari nchini.
At no time did the company mentioned import a single grain of sugar. In fact, the company Protect Investment Limited has never imported any type of sugar.
Hapo jana viongozi kadhaa kutoka eneo la Bonde la Ufa walikongamana kujadiliana kuhusu umoja katika chama cha Jubilee, siku chache tu baada ya migawanyiko kuanza kuonekana, baadhi ya viongozi wafuasi sugu wa naibu rais William Ruto wakisema vita dhidi ya ufisadi vinavyoongozwa na rais vinalenga kumhujumu Ruto.
I say that there were a few elements who wanted to put problems in Jubilee, and not people who are even within Jubilee political parties. Neither did I say they are members of parliament. Jubilee is as united as ever.
This is not a fight of me against anybody. This is a fight of all Kenyans against a vice that denies our people jobs.
Kesi kadhaa zinachunguzwa na zingine kushughulikiwa mahakamani huku operesheni zikiendelezwa kukabiliana na biashara ya ulanguzi. Sam Gituku, Citizen Nipashe.